Msanii wa muziki wa Bongo Fleva Harmonize ambaye alikuwa anapiga show yake huko nchini Congo Goma siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 ameamua kumjibu chawa wa Diamond Platnumz Blue Chawa, anaitwa Baba Levo, baada ya Baba Levo kusema kwamba Harmonize hakujaza katika show hiyo ambayo alienda kutumbuiza huko Congo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufanya show nchini Congo. Jibu la Harmonize alikwenda direct kwa Baba Levo, lakini amemjibu kisomi, tunaweza tukasema hivyo, baada ya asubuhi ya tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 Baba Levo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuandika kwamba itoshe kusema kila ndage hakujaza Congo, na kwenye caption akawa ameandika kwamba ameweka emoji za kucheka afu akatag Blue Chawa akaposti. Of course hii ni akaunti yake nyingine pia ya Instagram ambayo amekuwa akiposti mambo mbalimbali sasa huko, ambayo kwa watu ambao mwenye vita nao basi anakuwa anaposti vitu vyake huko. Na Baba Levo kupitia akaunti ya Blue Chawa aliweza kuposti video ikimuonesha Harmonize anatumbuiza, na video inaonekana imeshutiwa na simu. So huyu jamaa design kama vile alikuwa ameshuti tu kwa namna fulani hivi ya kupeleka taarifa kwa Baba Levo. Sasa Harmonize ameposti show ambayo aliweza kuifanya huko Goma Congo, kwa sababu yalipita masaa mengi sana since Harmonize aweze kupiga show hiyo na hakuposti chochote. So pia ikatengeneza picha kwamba huenda ikawa kweli Harmonize hakujaza na ndio maana hajaweza kuposti show hiyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize ameposti show ya Goma Congo kuanzia mwanzo mwisho, mapokezi yake mpaka uwanjani, na kuandika kwamba one man and one stadium, akika emoji ya kopa lakini pia emoji ya stadium. Of course ukiangalia kwenye hii show Harmonize amejaza bwana, na kiuhalisia ukiangalia kupitia video hii ambayo Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ni wazi kwamba alijaza katika show hii, sio kama vile ambavyo Baba Levo alikuwa anasema. So imekuwa ni jibu tosha kwa Baba Levo ambaye amesema kwamba Harmonize hajajaza katika show hii ambayo ameenda kuifanya Goma Congo kwa mara ya kwanza. Nyomi la watu lilikuwa wengi wanaimba kwa pamoja na Harmonize kuanzia mwanzo mwisho, na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Sisi Harmonize ametua Congo, unaona jinsi gani ambavyo watu walikuwa wamempokea, walikuwa wamempokea kwa shangwe sana, na mpaka kwenye show ameweza kujitokeza vile vile, na wengi walikuwa wamestaajabu kuona inakuwaje watu wanampokea wengi sana airport, mtaani, alafu kwenye show wasiende. Na hii show ameifanya kwenye stadium huko nchini Congo. So sio show ambayo imefanyika club, imefanyika kwenye stadium, na ukiangalia hata watu ambao wako hapa ni watu wengi sana ambao kiuhalisia kwa msanii ambaye ametoka kwenda kutumbuiza katika taifa la watu wengine, ni wazi anapaswa kujivunia, au taifa kama taifa tunapaswa kujivunia. Unaweza ukacheki pia hapa show ambayo Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akijibu kile ambacho Baba Levo alikuwa amekiposti kwamba awe bwana we Makonde haukujaza, kama vile ambavyo amekuwa akimuitaga kila ndage.
Boy Jeshi
Sasa amefika.
Nampenda tu sana, kwanza kitu niseme.
Kushoto, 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 mikono miwili kushoto, kushoto.
Boy Jeshi
Sasa amefika.
Nampenda tu sana, kwanza kitu niseme.
Kushoto, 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 mikono miwili kushoto.
Sasa amefika. Nampenda tu sana kwa kitu niseme.
Kushoto, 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 mikono miwili kushoto, kushoto. Someone get that shit, my nigga.
Watu wanasema kwa potea. Sasa nasi nikose. Vitu vimenizima.
What?
Sasa amefika. Nampenda tu sana kwa kitu niseme.
Kushoto, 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 mikono miwili kushoto, kushoto. Someone get that shit, my nigga.